Police don't stop. Oga police don't stop the party. Can't feel my legs, my eyes are dirty. Oga police don't stop. Oga police don't stop the party. Can't feel my legs, my eyes are dirty.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum. Ndugu zangu Wanakaratu, tuwapokee wageni wetu. Mimi niliosimama hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ni chama kinachokitawala nchi hii, lakini nilifikiri singetambulishwa hapa, lakini namshukuru sana ndugu yangu alinitambulisha hapa, mkuu wa wilaya Ngorongoro. Mimi ndio ninasimamia shughuli za serikali kwa wilaya yetu ya Karatu. Mimi niseme tu kwamba ndugu zangu waliotoka Karatu, Arusha, Nairobi, nasikia wapo, karibuni sana Karatu. Kama mlivyoambiwa na bunge wetu kwamba huu mchezo ni afya, nafikiri safari nyingine tuweze kufanya kazi hii kwa sisi wana Karatu. Manake katika michezo hii nimeanza toka kule Ngorongoro kuona wana Karatu ni wachache sana, ni wachache kwa sababu hawafanyi mazoezi. Sasa na sisi tutaanza kwa kuwafunza kwanza wale watu wa Karatu, alafu wajiunge ili wachukue mfano kutoka sehemu mbalimbali. Baada ya kusema maneno haya, niseme wageni niwakaribisha sana Karatu. Karibuni sana, asanteni sana. Kwa jina naitwa Lucien Mtwaumbu, jina maarufu Mtwaumbu. Asante sana.
Kwa hiyo tuwapongeze sana, lakini tutoe rai kwa Watanzania, watu wa Karatu, maeneo yote ya kaskazini, wakati mwingine mashindano haya yanapoandaliwa tujitokeze kwa wingi, sisi tuwe mstari wa mbele, kwa pamoja tuweze kuona namna gani tunashinda zawadi mbalimbali. Lakini pia tunatambua michezo ni afya, michezo inajenga urafiki, michezo ni amani, michezo inatuleta pamoja. Nawashukuruni sana, nawatakia heri, niwapongeze wote ambao wameshinda kwenye mashindano ya leo. Asanteni.
Michezo safi. Asanteni sana Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, Mheshimiwa DC wa jirani, ndugu zangu wadhamini. Mheshimiwa Waziri Kigwangalla, hii ndio Karatu umeiona. Na niseme nimshukuru sana na kumpongeza mzee wetu Philbert Bayi, kina John Bayo na wale wengine ambao wameitangaza Karatu katika tasnia hii ya michezo ya kukimbia. Mimi leo ni mara yangu ya kwanza kushiriki kwenye mashindano haya. Nilivyoanza nilikuwa nategemea nitakuwepo kati ya wale walau 100 bora, lakini nilipofika pale mezani nimekuwa mtu wa 320 na kitu. Nadhani naomba mnipongeze, nimejitahidi sio? Nawashukuruni sana. Mheshimiwa, nilipofika pale njia panda nilitamani kukutana na yale madawa yanayoongeza nguvu, kwa sababu hali ilishaanza kuwa mbaya. Lakini nashukuru kilomita zile za mwisho zimenishinda. Nilipofika benki nikakata hapa nikaingia humu ndani. Mheshimiwa Waziri, na mimi nikupongeze sana. Mimi nilikuwa najua tu tulivyoanza pale juu hata kilomita moja hutatoboa, lakini dhamira uliokuwa nayo na umahiri uliokuwa nao hadi ukamaliza kilomita zote 21, wewe sio mtu wa kawaida. Hongera sana. Michezo hii tumesikia ina maudhui ya kutokomeza majangili. Sasa kama waziri ameweza kukimbia kilomita 21, mimi nadhani hii kazi ya kutokomeza na kuwakimbiza majangili unaiweza sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Ndugu zangu, kama ambavyo imesemwa, michezo ni ajira, michezo ni afya, lakini michezo ni mahusiano. Leo najua tumekutana na watu wengi ambao hatujawahi kukutana nao, na kwa namna hiyo tumetengeneza urafiki. Lakini Karatu yetu miaka ya nyuma imefahamika sana kwa michezo ya kukimbia. Naomba turudishe Ile Karatu ya enzi ya kina Philbert Bayi. Kina Bayi wamekwisha kuzeeka, tunataka kupata kina Bayi wapya. Karibuni sana, asanteni sana.
Riadha Tanzania, ni kweli kabisa. Ulizungumza mwanzoni kwamba wamekuja mawaziri wengi, wameanza mwingine hatua mbili, mwingine hatua tatu, mwingine hatua ngapi, lakini Dokta leo amevunja rekodi ya hizo mbio zetu. Na kweli wanariadha wako hapa, nimejaribu kuangalia sura zao, hawa wa zamani wamefarijika sana, naona tabasamu zao, na hii ni dalili kwamba kwa wale wanaokuja watafarijika sana. Swala hili alilozungumza mheshimiwa hapa ni la siku nyingi sana, na amezungumza mwenyekiti wa halmashauri pale, na ni kweli tulizungumza, ikizungumzwa inaishia hapa hapa, tuna kila mwaka mwingine inazungumza, na wengi ni na nimesema, ndio maana nataka niendelee mheshimiwa, na kuaminia na imependeza wengi, na umelisema na sisi tunakuaminia, kwa sababu kumaliza kilomita 21 sio jambo la utani au sio jambo ambalo kwa kweli la kukupongeza wewe, ila umedhamiria kwamba nawe ni mwanamichezo na unataka katika wanamichezo wako uweze kujenga kitu ambacho kitakuwa historia au legacy kwa upande wako wewe. Na sisi wanariadha wa zamani na wa sasa tunakushukuru sana. Tunashukuru uongozi mzima wa Karatu ambao wametoa eneo hilo na watatoa eneo lingine, kama ulivyosema eneo lililopo lina matumizi yake, lakini kauli yako na kauli ya aliyezungumza sasa hivi kutoka upande wa serikali ya Karatu, basi moja kwa moja tunasema kwamba hili swala litawezekana. Kama si mwaka ujao, pengine maandalizi tutayapokea, taarifa ya maandalizi tutapokea mwaka ujao. Na mzee wangu Manongi yuko pale na nafikiri amesikia. Mimi nakushukuru binafsi ndugu yangu, nakushukuru sana. Tulikuwa tunajaribu kufuatafuata Meta, alikuwa anakuja kwako, ulikuwa umemsikiliza pamoja na wajumbe wenzako. Tunakushukuruni sana na wengine wote ambao wako hapa ambao wametuunga mkono na wale wote waliofanikisha, hasa waamuzi katika michezo hii. Michezo hii imechezwa kwa muda mrefu nimesema, na umesema miaka ijayo ya kimataifa. Labda niseme tu kwamba njia hii ya kilomita 21 na zote kilomita 5, kilomita 2.5 zimepimwa kimataifa na zinatambulika, na hiyo hatuna shaka nayo. Hatuna shaka nayo kabisa. Ila tu ni kwamba tumetanguliza wa Kenya wamekuja safari hii, safari ijayo itakuwa Ethiopia, wakali wetu hao. Basi miaka ijayo itakuwa tutavuka bahari ya Sham, ya Mediterranean, watakuja wengine kutoka maeneo hayo. Mimi nakushukuruni sana, asanteni sana. Naomba tuendelee tumalize sehemu yetu.
Rais wa riadha, hivi wale vijana wanaokimbia UMISETA wanafanya vizuri, UMITASHUMTA, huwa mnawapeleka wapi?
Sisi kilio chetu kubwa ni udhamini na pia kujenga kituo cha mchezo hapa,
Sisi tumeamua tujenge center, watu waje wafanye training, waende kwenye mashindano.
Hivyo nimeagiza hapa kiundwe kikosi kazi cha pamoja kati yetu na wenzetu wa Chama cha Riadha Tanzania ili tuweze kuona sisi kama tutapata value ya kuitangaza nchi yetu na kivutio chetu hiki mahususi cha Ngorongoro na wanyamapori kwa ujumla wake na misitu na vitu vingine ambavyo viko ndani ya hifadhi ya taifa ya Ngorongoro, ya eneo la Ngorongoro la uhifadhi, kwa kutumia hiyo fursa ya riadha.
lakini tangu mwaka jana mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na Bonite ulipoanza kujitokeza kutudhamini, nafikiri hali inabadilika. Mwaka jana ilikuwa tofauti, lakini mwaka huu ni tofauti kubwa zaidi.
Tutaifadhili kwa kuanzia.
2020 kwenye Olympic tutapokea medali.